We. Ngoja kwanza.
Augustu.
Nabii, ongea kidogo kwanza.
Siongei.
Eh?
Aongei.
Zoezi lako limefanikiwa nabii?
Aongei, usiongee, aongei.
Eh?
Anatakiwa aongee.
Aongee atuambie.
Aongei kwenda.
Kwa nini asiongee?
Aongei, nimesema aongei.
Kwa nini asiongee?
Aongei.
Kutokea mkoani Arusha, wilaya ya Arumeru, katika kijiji cha Oldadai, kitongoji cha Kivesi. Unachokiona hapo na kukitazama ndicho kilichotuleta huku kama Global TV. Hii habari inamhusu kijana anayefahamika kwa jina la Hans Remy aliyezaliwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2003. Hivi sasa amefariki akiwa na miaka 18. Kijana huyu alipata ajali ya pikipiki, akapata matibabu akiwa hospitali. Baada ya kulazwa akarudi nyumbani, akakaa siku kadhaa, akakutwa na umauti. Sasa vijana wenzake wakaamini kwamba hichi kifo hakikuwa cha kawaida kwa sababu alikuwa anaonekana anaendelea kulikava na alikuwa ana afya njema. Sasa akatokea mtu mmoja ambaye alidai kwamba yeye ni nabii na ameonyeshwa kwamba nafsi ya Hans ipo kwenye chungu na hivyo hajafa, na kwenye kaburi na jeneza umewekwa mgomba. Sasa akaomba nafasi ya kufanya maombi ili amfufue kwa muda lisali moja, akapewa nafasi hiyo na vijana wakamlinda. Sasa hapa kinachoonekana ni kwamba baada ya kushindwa kumfufua Hans, watu wakawa na hasira na huyu nabii ambaye unaona anashuka la Kimasai hapa, wakawa wanamlinda ili wananchi wenye hasira kali wasije wakamdhuru. Na baada ya kushindwa kwake na vijana hao kumlinda, wakampeleka kwenye nyumba ambayo wanakaa wazazi wake wa Hans kwa muda kwa ajili ya kumhifadhi. Diwani anaingilia kati na kuwatuliza wananchi, kisha wanaenda eneo la shamba ambapo mwili wa Hans unatarajiwa kuzikwa ili waongee na wazazi ili watoe ruhusa kwa ajili ya kuuzika mwili huu, lakini askari tayari wameshafika kwa ajili ya kuimarisha ulinzi hapa.
Basi tunataka tumsikilize kwamba muafaka wake ni nini. Hatuwezi kulazimisha azikwe wakati mwenyewe amesema asizikwe. Atazikwa kwa hiari. Kwa hiyo tutakuja huko mbele baadaye tuache. Niambie, msiba huu, mtoto huyu imefikishwa hapa na wachungaji baada ya kutoka kanisani. Ni nani amezuia?
Waliozuia sijui. Akishindwa basi. Lakini sio kwamba tunyimwe kufanya kitu. Hivi tutaisha kila siku.
Okay, kwa hiyo yeye nabii alikuwa anasemaje?
Nabii
anasema amelogwa au hajafa?
Amechukuliwa ni mgomba hapa.
Kwa hiyo amechukuliwa huu ni mgomba unaozikwa, si ndio?
Ni mgomba.
Na nyie kama vijana mnaamini hivyo?
Mimi naamini.
Tunaamini. Kwa hiyo ni mgomba. Okay, sasa ninyi vijana ambao mmezuia, ninyi ambao vijana mmezuia, ngoja ngoja. Vijana ambao mmezuia sasa. Sasa kama huu ni mgomba kwa imani yenu, kwa sasa ameweza kufufua au hajafufua?
Hajaweza kwa sababu ya watu ni wanafiki, ni wachawi wako hapa hapa ndani. Tuko tumechanganyikana nao hapa hapa.
Wewe kwa hisia yako unaweza ukawa unajua wachawi wachache?
Hatuwajui, lakini wako hapa hapa. Hatuwezi.
Sasa wewe, sisi kama serikali, kwa mfano kama serikali tunahitaji kujua huyo mchawi ambaye unasema wako hapa hapa, uko tayari kutusaidia?
Hatujui ni nani, lakini wako hapa hapa.
Wako wengi. Wako wengi. Haya, haya, asanteni. Tumesikiliza vizuri. Sasa tunasema hivi, ninyi kama vijana kwa ambao bahati nzuri sio mwenye kijana amezuia, ninyi ambao ndio mlikuwa mfukie na nyinyi ndio mmezuia. Je, kwa sasa baada ya nabii wenu kushindwa kufufua, mko tayari kufufua? Mko tayari. Mko tayari kuzikwa?
Tuko tayari. Tuko tayari.
Vijana, hebu nawauliza, nyie ndio mmezuia?
Ndio.
Si hajafufuka sasa?
Hajafufuka.
Mmekubali?
Ndio.
Nataka tufungue tena tuone kama sio mgomba.
Ndio.
Tufungue muone kama sio mgomba.
Hapana,
unakosea bwana. Vijana haya tuangalie ili tuwe na imani zaidi, tuangalie. Je, mko tayari azikwe?
Ndio. Lakini tunasema.
Kutokea Arumeru mkoani Arusha katika kijiji cha Oldadai, mimi naitwa Korumba Ndaskole Baba, na hapa nyuma ndipo makazi ya kudumu na ya milele ya ndugu yetu, rafiki yetu, kijana mwenzetu ambaye alizaliwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2003 na hivi sasa na miaka 18 tu pekee. Mungu aliona inapendeza aishi duniani. Hii tarehe ya leo ambayo ni tarehe 9 ilikuwa ina matokeo mawili kwa watu walikuwa wanampenda. La kwanza, walitamani sana afufuke aendelee kuishi kama ambavyo sisi tunaishi, lakini la pili ni mapenzi ya Mungu yatimizwe kama alihitaji kwamba siku ya leo ndo apumzishwe kwenye nyumba yake ya milele, na mapenzi ya Mungu yametimizwa kama ambavyo unaona ni maandalizi ya mwisho ya kukamilisha nyumba yake ya milele ambayo ni kaburi katika shamba la familia ambapo atadumu siku zote hapo, na itabakia kuwa kumbukumbu ya rafiki jamaa wote walikuwa wanampenda kufika hapa na kumuona Hans akiwa amelala kwenye hii nyumba yake ya kudumu. Kutokea hapa mimi naitwa Korumba na Skole Babas na hii ni Global TV. Weka komenti yako hapo kistaarabu. Tumalizie tu kwa kusema kwamba Global TV tunatoa pole kwa ndugu jamaa, familia na marafiki walioguswa na msiba huu. Tunasema Bwana alitoa na Bwana alitwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Kwa heri.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 07.